Wa mambo ya usalama wa ndani nchini Kenya, Joseph Nkaissery, amesema kuwa maafisa wa usalama nchini humo walipuuzilia mbali ripoti ya kiintelijensia iliyotolewa siku chache kabla ya mashambulio katika chuo kikuu cha Garisa mapema mwezi huu. Nkaissery, ambaye ni msimamizi wa usalama, amekiri kuwa utekelezaji juu ya ripoti kuhusu shambulio hilo haukuratibiwa vizuri na maafisa wa ulinzi. Wapiganaji kutoka Somalia wa kundi la wanamgambo wa Al-Shabaab wametekeleza mauaji ya watu 148 siku nzima katika chuo cha Garisa kaskazini mashariki mwa taifa hilo. Habari zinaeleza ya kwamba kumekuwa na mengi yaliyosemwa na umma na hata upinzani wa serikali ya Kenya kwamba madai ya kuwa ulinzi wa nchi hauko imara na hata maafisa wa ulinzi na usalama hawako makini katika kulisimamia hilo. Wiki iliyopita polisi 7 wa ngazi ya juu wamesimamishwa kazi na Waziri Nkaissery kufuatia uchunguzi kuonyesha kuwa kulikuwa na mapungufu ya kiusalama.
Kutokana na shambulio hilo, vyuo vingi nchini humo vimekuwa vikibandika matangazo yenye kuwaonya wanafunzi kuhusu kutokea kwa ghasia. Na sasa.